Hi guys, hello everyone. So far so good, I'm good. Na natumai pia nyinyi muwazima, mumelindwa na Mwenyezi Mungu. And so guys, maandiko ilituambia that tubishe na tutafunguliwa, tutafute na tutapewa, tuombe na tutapewa, tutafute na tutapata. Kwa nini nimeanza na hiyo verse? Nimeanza na hii verse sababu nimeona Senior Dave amegonga gonga, anangoja asikie Mungu vyenye anasema, anangoja asikie chenye ameomba kama atapewa. Guys, the moment nimeona hao watu wakienda kutoa dhabihu, I was so happy. Nimefurahi sababu wakati Senior Dave alikuwa hospitali, then tukasikia Elvis akisema that anaenda kulipa bili ya hospitali na zile pesa ambazo zilikuwa za dhabihu. Tulikuwa tunauliza, oh God, why? Why is this happening? So many people cried about that. Na hawakulia cha uzuri, walilia sababu so many people were waiting Senior Dave aende atoe hiyo dhabihu. Lakini Mungu wetu na yeye ni mkuu na anatuonyesha venye anatembea na Senior Dave in every step. Na Senior Dave ni mteule that mtu yoyote atacheza na Senior Dave, maisha yake inaweza haribikia hapo. Kwa nini nimesema hivyo? Hebu angalia Elvis wakati aliachwa na Senior Dave wakiwa na Chambe pale, tulikuwa tunang'ang'ana tukisema ifike 70,000 sababu the target walikuwa na target kupeleka 70,000, na hiyo 70,000 tulikuwa tunaangalia tunaona tumeng'ang'ana na haitoshi. Na sasa ndio hiyo wametoka wameingia hospitali na ndio imekuwa ni ya kusimamia bili ya hospitali. Ndio hao wameenda kutafuta usaidizi Mwea, lakini kutoka Mwea wamekuja wakiingia kwa hospitali. Yaani walienda kutafuta suluhisho, lakini wameingia kwa shida ingine. Lakini hatukujua kuwa Mungu kuna kitu alikuwa anatayarisha. Hatukujua kuwa Mungu kuna kitu anataka kutuonyesha. Guys, sijui kama mmesoma the ways of God. Sijui kama mmesoma through pain you can be waiting for something good. Sababu I have seen through pain Senior Dave waiting for the bill. Labda Mungu aliangalia akaona huyu hata nikishida hapa nikimwambia anini aingie live pale 1 hour atapata hiyo pesa, bado wako na doubt. So Mungu akaona acha apitie kwa hii uchungu, ndio katika hii uchungu mimi nisifiwe. Kama venye nilisema guys, kama katika hii uchungu ndio Mungu wetu atatukuka. Kama Senior Dave atapitia hivi ndio na yeye Mungu wetu atukuke. We are ready for that. Na ndio hiyo, badala ya kutoa dhabihu ya 70,000 wamepeleka 370 dhabihu. Mungu alitumia njia zake, hiyo dhabihu ikaweza kupatikana. Gari yake iliuzwa 360, lakini yeye ameamka kwa kitanda ya hospitali, akaamka na nguvu za maombi na akaamka akiwa na dhabihu mingi kuliko yenye gari yake iliuzwa na magaidi. Huyo si Mungu. Guys, tunangoja Mungu mgani tena? Guys, tunangoja Mungu mgani tena? Tunangoja matendo mengine yapi? Ni hadi lini tutaambiwa that Senior Dave amechaguliwa na Mungu? I'm really happy for that. Mimi yani natukuza tu Mungu, nasema tu asanti Mungu, nasema tu thank you God, sababu tulikuwa tunalia, we were crying inside our heart. Tulikuwa tunalia tukiulizana sasa tutaanza wapi tena? Kumbe Mungu alikuwa na mpango mwema. And guys, I know after hii dhabihu God is going to scatter the enemies of Senior Dave. Mungu anaenda kulipa Senior Dave kitu na kingine. God is going to restore Senior Dave na nguvu zake zote. So guys, Usiwahi ona kama chenye unapitia Mungu ajui. Mungu anajuanga. Mungu wetu anajuanga kila kitu ambacho unapitia, lakini anangojeanga tu tumwambie. Something else, Senior Dave kutoka hospitali akakuta gari ilienda. Yaani amepiga tu magoti akamshukuru Mungu. Amepiga tu magoti akamtukuza Bwana. Na akaambia Mungu, hii gari si kuimba, ni wewe ulinipa. Na hadi saa hii wewe ndio utaificha mahali ipo. Wewe ndio utanisaidia kuipata, wewe ndio utairejesha. Na tunajua that hiyo gari itarudia Senior Dave. Tunajua that God has good plans for this team. And Dolo has been very supportive to Senior Dave. And we are really, really happy for that. The team, you are doing good. Mungu azidi kuwaficha, kuwapigania maadui wasiwapate. What I know is kuna ushindi. What I know guys ni kuna ushindi. Hiyo ndio yenye najua. So guys, tuzidi kuwaombea, tusichoke. Tusichoke. Tuzidi kuwaombea, tuwaombee mpaka tusitoke kama Mungu hajatenda jambo. Tusiamke kwa ile lango kama kiwete haijatembea. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.